Binti alikuwa anaingia kazini. Habari yako madam?
Salama. We ni nani? Mlinzi wa kila siku wa hii kampuni kaenda wapi?
Madam, mlinzi wa hapa ni babangu. Siku chache zilizopita mwanamke kutoka kwenye kampuni alimwagia maji ya moto. Amelazwa hospitali.
Huyo mwanamke aliyemwagia maji ya moto ukimuona unaweza kumfahamu kwa sura?
Kiukweli sikumbuki jina lake, ila linaanzia na Lu.
Itakuwa unamzungumzia Madam Lulu.
Ndio madam, ni Lulu.
Baba yako anaendeleaje lakini?
Bado amelazwa, zimebaki siku 15 ili huu mwezi uishe, ndio maana nimekuja kufanya kazi kwa niaba yake ili asije akapewa mshahara nusu.
Nimependa unavyomjali baba yako. Nenda hospitali leo, nitalinda kwa niaba yako.
Lakini madam.
Usijali, nimekuruhusu uondoke. Babako hatakatwa mshahara, atalipwa mshahara wote.
Mlinzi akashukuru akaondoka. Yule madam akavaa nguo za mlinzi pamoja na kitambulisho akajisimamisha pale getini.
Madam samani, kwani wewe ni mfanyakazi wa hapa? Unaniongelesha mimi hivyo? Hivi unajua mimi ni nani kwenye hii kampuni? Samahani, sikufahamu. Kitambulisho chako kiko wapi? Kitambulisho? Kitambulisho? Kitambulisho hiki hapa. Hivi vitambulisho ni vya watu wa kawaida kama wewe, takataka kama wewe, mnaosimama getini.
Akatupa kitambulisho kwa hasira.
Sheria za kampuni zinasema kila mfanyakazi avae kitambulisho awapo kazini. Mimi ni mtoto wa meneja Lee, sina haja ya kufuata sheria. Kwa taarifa yako, kuanzia leo na kufukuza kazi. Nimefukuzwa kazi, sio? Simama hapo hapo, ngoja kwanza nipige simu moja. Halo, meneja Lee, njoo hapa getini haraka.
Walimsubiri meneja.
Una uhakika kweli ulimpigia meneja Lee? Mbona hafiki? Hello mama, njoo hapa getini mara moja. Kuna huyu mlinzi wenu ananisumbua sumbua hapa.
Meneja Lee akaja kwa hasira.
Mwanangu, naomba nionyeshe huyo mtu anayekusumbua nimshikishe adabu. Yuko wapi anayekusumbua?
Ile mama anataka kurusha kofi, binti akageuka. Mama akashtuka.
Bosi, kumbe ni wewe. Niambie unahitaji nikusaidie nini? Nilipokuwa nimesafiri kikazi, mtoto wako asiye na adabu alimwagia maji ya moto mlinzi, sasa hivi amelazwa hospitali. Mwanangu, anayoyasema bosi ni ya kweli? Hapana mama, mimi sijamwagia maji, wananisingizia tu. Mwanangu namjua vizuri, hawezi kuwa na roho mbaya kiasi hicho. Umeamua kushirikiana na mwanao kusema uongo mama? Kitu cha muhimu kwenye hii kampuni yangu ni uwajibikaji na utu. Sitaki kufanya kazi na watu waongo na wanaodharau binadamu wengine. Kuanzia leo wote wawili mmefukuzwa kazi. Na gharama za matibabu za yule mlinzi zitakatwa kwenye mishahara yenu. Je, niko sawa kuwafukuza kazi wanaharamu hawa wawili?
Kabla hujaondoka hapo chini kuna story inahusiana na changamoto wanazokutana nazo wanawake ambao ni watoto wa kwanza kwenye familia zao. Pia hapo chini kuna story inahusiana na maisha halisi ya asilimia kubwa ya single mothers. Pia hapo chini kuna story inahusiana na bibi harusi aliyelala na rafiki wa karibu wa bwana harusi siku moja kabla ya harusi yao. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usicomment, usishare, usilike, usisubscribe. Simu ni ya kwako, bando la kwako, sikupangi cha kufanya. Kama mwenye hasira za karibu, acha kuangalia shorts, focus kwenye movie ndefu ndefu ziko kibao hapo chini. Asante kwa kuangalia FredFlix TZ. Kumbuka kuna FredFlix bila wewe.